Naweza explain, babe, nakupenda.
Wewe toka hapana.
Umecheat. Si hata wewe umecheat. Hata wewe umecheat. Wacha iishe, wacha iishe.
Ngoja.
Mpaka nimekushuka unanicheat.
Hadi umemshuka.
Huyu atanicheat aje? Huyu dem anipatii saini 3 months inaenda hivyo namuomba naruka bana.
Fungua roho. Akupati miezi 3.
Yeah.
Babe, sema ukweli, sema ukweli.
Miezi 3 hatuja eh?
Aki aseme ukweli. Anadanganya, mi humpatia hata style yote anataka, mi humpatia.
Lakini hujampatia kichurachura.
Sasa mbona anadanganya?
Nimeona alipewa kichurachura.
Hiyo ya kichurachura ndo yeye mwenyewe anajua. Sasa leo atanifunza.
Lina akamwambia sawa, unalipa ngapi leo? Bro. Bro, kuja hapa. Bro, unalipia hii kitu? Eh?
Mi huwa silipi.
Haulipi lakini ukamwambia niko na tuso.
Ulimwambia 200.
Aye.
Ulimwambia 200, ulimwambia hukumwambia?
Akamwambia amemwambia tuso ni kuona na macho. Alafu kamwambia ati ai basi punch. Punch. Ulimpea punch? Amemreply aje?
Ah, Z.
Ati ai zi
Punch maybe?
nikusugue na mkono hadi umwage.
Umwage.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Nika fine fine juu kanaweza kwa bedi, we ndio beti sukago choketi.
Hello guys, welcome, welcome, welcome. Ambaru kukipenda nite Mubarak Mwalimu.
Nancy Q hapo.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Vipi manze, karibu tena ndani ya Johncena Silver TV manze, I'm your host Danmo Classic na bado tuko Kitale. Tuko Kitale tunaendelea kufanya ile kitu inaitwa kusanitize. Na tuko kwa streets bado tunatafuta ma couples. Na leo tumekuja base moja ambayo inakuaga busy busy hivi. Tunajaribu kupimia tuone kama tutaweza kupata ma couples, tuone kama ni ukweli watu ni wa clean Kitale ama bado tunahitaji kusafisha rada. Alright, so tunapimia pimia hapa tuone kama kuna watu tutapata ama itakuwaje. Alright, acha tuone, tupimie pimie tuone kama kuna watu tutapata. Aha, leo tumekuja late kidogo na tunaona at least watu wameanza kupungua pungua. Tunajaribu kupimia pimia, kuna hawa. Kuja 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 tuongee na hawa. Mambo? Mko fiti?
Yeah.
Mnaitwa nani?
Mi naitwa Brooke.
Na wewe?
Mi ni Teddy V, iko poa.
David.
David.
Devi, si ndio? Alright, sasa Devi, come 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 tupige story hapa kidogo. Naona mmetokea.
Devi peke yake ama si wote juu si ni couples?
Nyinyi wote iko tu sawa.
Ni sawa.
Kuja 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 kuja. Acha nisimamie hapa katikati yenu kidogo. Kidogo tu bro. Manzi ni wako mtenda naye, si ndio? Fresh, uko fiti?
Yeah, niko poa.
Umesema unaitwa Devi.
Naitwa Devi.
Tusonge hapa, tusonge hapa, tutoke kwa barabara kiasi. Sawa, mko fiti? Hapo iko sawa. Na umesema unaitwa Brooks. Mtu wa light angalia nyuma usianguke kwa mtaro.
Yeah.
Sawa, umesema unaitwa Brooke.
Yeah, naitwa Brooke.
Okay, so mimi na work na Johncena Silver TV na tunafanya kitu inajulikana kama loyalty test. Sijui ushaisikia?
Ah, nimeisikia.
Umai unaona vile inaenda.
Yeah.
Na we bro, ushaisikia kitu kama loyalty test?
Nimeisikia sikia.
Umaiona?
Nimeiona.
Alright, so mimi niko hapa na nafanyia watu kitu inaitwa loyalty test. So kwa loyalty test tunakuwaga na ile segment ambayo couples wana switch phone. So kisha switch phone, tunaangalia activities ambazo wanazifanya pale kwa simu yao, WhatsApp, Facebook, wapi wapi, tuone inakuaje messages. Sijui mko fresh na hiyo?
Iko sawa kama nita exchange wote iko sawa.
Lakini kama una exchange peke yako yuko sawa.
Hapana.
So uta exchange je peke yako?
Siwezi exchange peke yangu, natakana si ni loyalty test ndio maana inaitwa loyal.
Wewe ni mloyal.
Nataka
Eh? Wewe ni mloyal.
mi ni mloyal na niko sure.
Mbona una sita sita? Kama mimi wewe ni mloyal.
Yeah, mi ni mloyal.
Mmedate muda gani?
Sahii ni like 3 years.
Miaka 3.
Yeah.
Wow, hiyo ni fiti. So unampenda kama mimi asilimia ngapi?
Mi nampenda yangu yote, hata anajua nampenda.
Anajua unampenda yake yote. Unampenda kadadi percent ngapi?
100 tena naongeza 10.
Nyinyi mnapendana kweli. Mnapendana sana.
Yeah.
So iko fresh na sijui mnaweza nisaidia simu yenu tujaribu kupitia tuone. Saidia yako.
Simu yangu.
Ama unataka kunipea nani? Nipea yako. Na wewe pia bro yako. Nini? Mbona una sita sita sana?
Hakuna shida, hakuna shida.
Bro hapa hivi ako na wasiwasi. Alright, so kumbuka unaweza ukatangaza biashara yako na Johncena Silver TV kwa kupiga simu 0791584144 kama uko around Kitale town na maeneo yake. Kama uko Nairobi, Mombasa, wapi wapi, unaweza ukatucheki kwa email johncenasilvertv@gmail.com, itakuwa freshi kabisa. Saidie, mbona unaenda wapi huko mzee baba? Leta, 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 leta. Naona nyinyi ni kama mnataka kuanza kusanitize simu mapema. Hivyo iko hivyo sasa. Tuanze na simu ya nani? Tupitia kama mimi kwanza. Wasema ladies first. Tuanze na yako ama yake?
But unaweza anza na yake pia.
Hata tuanze na yako.
Lakini wacha nianze.
Ama
Wacha nianze na yake.
mbona bro unakaa kutense manze? Mbona unakaa kushtuka?
Sijastuka, niko sawa, niko fiti.
Uko sawa? Uko na confession unataka kuambia kama mimi before tuanze?
Hakuna.
Tuanzie wapi? Tuanzie kwa gallery ama tuanzie WhatsApp?
Wacha tuanzie WhatsApp kwanza. Si unajua huko ndio watu wanachat sana.
Sawa tu. Usiwashe data, acha tutumie zile zenye washa chat kwanza. Hebu tusachie hapo I love you tuone. Unajua hapo ndo unaweza ukapata and type I love you tuone. Hapo ndo unaweza pata wale kina mabwana wadogo wamejificha hapo. So tuko kwa simu ya Brooke. Tunapitia pitia. I love you David. David ni nani?
Imeleta Devini mimi.
David ni wewe? Huyu ndo David, nimeona I love you yako.
Alafu kuna I love you Yusufu Haria, kuna Yusufu
Yusuf Haria ni nani?
Haria. Ngoja, ngoja. Nimeona hapa hivi text ya Yusuf Haria, umemtext simjui.
Unamjua? Unajua Yusuf Haria? Ako na Haria? Ni simu yako ama?
Ni simu yangu but I can explain.
Wacha nisome text venye ulikuwa umemtext nione. Umemtext ati amekutext ati hey baby girl ulichange join ya kudisha au sikuoni. Alikuwa anakutafutia anataka kudu nini na wewe?
Hebu niwasome.
Hapana.
Wewe tuelezee basi.
Ni rafiki yangu mwingine tunakuanga na yeye huko.
Oh. Yusuf Haria amemtext anamwambia hey babe, ulichange joint ya kudish au sikuoni siku hizi. Then Brooke amemreply ati zi sija change dear, ni vile nimesota na naogopa kukuomba pesa. Mnaishi pamoja bro ama kila mtu kivyake?
Tunaishi kivyake but tuna meeting nini sometimes huwa tuna meet kwa wiki kama mara tatu hivi.
Kama mara tatu. Ashika wewe mwenyewe basi uendelee kutusomea, wasiseme Danmo anatia chumvi.
Yeah. Alafu Yusuf akakutext babe, kwani ni best yako atakutextije babe? Nikuuliza tu, best yako atakutextaje babe?
Best yako anakuita babe kwa nini? Best yako ni best yako, si ndio?
Yeah, ni beshte yangu.
Mbona anakuita babe?
Siku hizi watu wanaitana tu, naweza ita mtu babe tu, lakini tunakutana naye town huko.
Ngoja, tulia. Hata siamini.
Eh?
Yaani umemtext ukamwambia ati unapitia kwangu kwanza ndio umwambie uniambie ufeel poa, alafu ndio uende sasa kwa huyu Yusufu wako. Yes, ndio babe. Babe, yani unanifanyia hivi.
Hebu tuone bro. Brooke amemtext anamwambia ati acha nirudi hapo juu penye nilikuwa. Ati sija change ni ile nimesota. Yusuf akamwambia ai babe, you know I got you kabisa. Tupatane leo basi matime yake. Yusuf alikwambia hivyo. Wewe ulimjibu aje? Unakumbuka?
Sikumbuki.
Ulimwambia ati okay babe, but first napitia kwa Devi. Ni mshosi feel poa ndo tonight tukue na humble time, asishinde akini call call usiku.
Ni mimi kweli, ni mimi kweli.
Ni wewe, hizi ni za kwako za hii side ya right.
Sikumbuki.
Ama si side za right ndio inakuwaga zimetumwa mwenye kona ticks. Ndo zako.
Yeah, lakini mi nampenda. Sasa mi nampenda.
Hapana we. Udem anachitaje?
Babe, babe.
Udem ananichitaje?
Mi nakupenda, mi nakupenda.
Eh?
I can explain.
Unapenda huyu ama Yusufu?
Udem ananichita.
Nampenda huyu, huyu ndo najua nakupenda, nakupenda.
We peleka huko. Sasa unapenda nani?
Bro, tulia. Eh?
Yaani unani babe ujue. After yote kenye nimekufanyia wewe.
Mi nakupenda, nakupenda.
Hmm?
Shiko tusomee mwenyewe reply basi bro.
Wewe mimi hata sifeel kusoma. Sifeel kuendelea.
Eh?
Yaani unanicheat aje wewe?
Niwasomee, niwasomee.
Ah, huyu anacheat aje?
Eh?
Ah, hii siwezi soma tena.
Eh?
Yaani wewe toka
Babe, lakini naweza explain, babe, nakupenda.
Eh bana bro.
unajua huyu atachapwa huyu.
Eh?
Huyu atachapwa.
Ngoja.
Sasa anacheat aje?
Atachapwa na nani? Tulia, tulia.
Sasa anacheat aje?
Eh, amesema anakwambia ni mgonjwa.
Sasa ananiambia ala.
Eh? Ati ni mgonjwa. Leo ndo nataka. Hebu tusomeko mwenyewe bro. Eh? Ati okay, nataka leo usugue mpaka ikue moto.
Mimi ndo nimemwambia.
Eh, ni wewe ulikuwa unamwambia unataka asugue hiyo kitu mpaka ikue moto.
Hapana, si mimi. Mi napenda babe.
Unapenda babe?
Siwezi mcheat, mi nampenda.
Ah, ulikuwa umepea mtu simu yako kwani?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Okay, bro. So alimwambia lazima see you then, alafu Brooke akamwambia bye, I love you. Ikaishia hivyo, Yusuf akamwambia I love you too.
Yaani babe, hivyo hapo ndo tumefikishana ama?
Hapana. Hapana, mimi nakupenda.
Sasa utapendaje mtu mwenye peleka huko sasa?
Babe, nakupenda.
Eh?
Yaani udema ananicheat after nimekufanyia hiyo kila kitu, after nimefanya kila kitu. Ndio umetoka kwa saloon juzi, alafu mimi ndio nimetoa pesa, alafu tena. We, unajua huyu nitamkata huyu.
Kwani una cheat baby wako?
Sijamcheat, mi nampenda. Nampenda peke yake. Sina mtu mwingine.
Lakini ndio hizi message tumeona hapa ya Yusufu, Yusufu wa Haria. Yusufu wa Haria anatoka Kitale. Labda tunamjua. Eh?
Anakuja mara moja moja lakini ni rafiki yangu tu. Hatuna issue ingine kupita hapo. Yeah.
Rafiki yako anasugua hiyo kitu mpaka ikuwe moto. Nimeona umemwambia hivyo. Bro. So unaona tufanyaje maneno?
Huyu hapana huyu.
Eh?
Sasa utanicheat aje wewe after yote kenye nimekufanyia, mpaka nimekushuka, mpaka nimekushuka.
Babe, mi nakupenda.
Mpaka nimekushuka unanicheat. We, huyu atanicheat aje?
Hadi umemshuka?
Huyu atanicheat aje?
Eh, bro.
We, after nimekufanyia kila kitu bwana.
Tukatie mic kwanza bro, eh?
Huyu anapigwa.
Ngoja, eh? Ngoja, sasa tufanye aje?
We.
Eh? Eh, tulia, tulia, tulia. So unataka tufanyeje? Kuja bro tuongee. Unataka tumalizeje hii maneno? Juu unaona mzee baba hapa amekasirika, yani amekula mori.
Kwa sababu message ziko hapo, acha nisamee.
Akusamee.
Yeah, nisamee.
Amesema msamee wewe. Eh?
Nisamee vitu gani sasa? Hapo kuna kitu gani ya kusamea sasa?
Eh?
Hapa kuna kitu gani ya kusamea?
Babe, nisamee.
Eh? Songea huku, director wangu anasema usongee huku. Akuoni, akupati. Kuja. Simameni hivi, mtulie, mtulie. Kwa sababu tumempata na makosa na tumepitia simu yake, si yake tu tumepata makosa. Situpitie na yako pia tujue issue ikoje.
Yangu hata hakuna haja huko. Sasa kaya ushampata na makosa huyu.
Kuja hivi bro. Yako tusipitie.
Hakuna haja, hakuna haja.
Tufanyeje?
Yangu tu ache ikae.
Tuache ikae.
Hakuna, si pia wewe inafaa ulete yako.
Si ndio hii uko nayo? Eh? Si ndio si haya. Hii ni simu ya nani?
Yangu.
Haya, shika. Tushamalizana na yako. Tushamalizana na yake. Hii ni yako, si ndio? Haya, iweke. Unajua password yake? Eh?
Yeah.
Haya, mweke. Unajua password yake kweli?
Hapana.
We, mbona uambii Mamilo password yako? Shika utuweke bro. Usiende mahali bro, unataka kudelete ama nini? Usidelete kitu. Wacha twende, tuanzie wapi? Kuja, kuja, kuja hivi. Kuja hapa, wamesema hapa hivi ndo wanakuona vizuri. Unamuona vizuri hapo? Iko sawa? Alright, so tusearch aje? Eh? Yeah, tusearch I love you, si ndio?
Yeah.
Unajua hata kwako tulisearch I love you tukaweza kupata maneno. Tuone inakuwa kwaje. So kuna Brooke ameambiwa I love you. Brooke ni wewe, si ndio?
Yeah.
Just to be sure. So kuna Brooke, then kuna Shiko. Shiko unamjua? Ama Shiko ni jina yako ingine?
Eh?
Oh, wewe
Pole pole pole.
It happens, it happens manze, this is a live TV show. So Shiko umesema unamjua?
Hapana, sijui Shiko. Shiko ni nani babe?
Shika hivi kwanza. Umwangalie Shiko mwenyewe. Unamjua?
Shiko ni nani?
Kuja hapa. Tuambie, fungua DP uone kama unamjua.
Ah, Shiko simjui. Hii sura hata sijaiona.
Umjui? Haya, hebu tuende kwa chat.
Shiko ni best yake.
Best yake.
Ni best yake.
Unajua Shiko best yako?
Eh.
Na mbona unamwambia I love you? Nimesearch I love you na ikaleta Shiko.
Hiyo tu ni ya ubeste.
Unampenda ubeshte.
Ubeste ni best yake.
Sasa unampenda ya ubeshte babe, alafu mnachati mpaka mnaeka eh?
Songa hapa bro. Wamesema usongee hapa. Wakuone. Wakuone, wakuone vizuri. Sawa. So, hebu tuone, twende chat juu tuone anamwambia nini. Ati hey mambo, si ukam leo Brooke are you eh? Brooke amenilenga since morning. Ulikuwa umemlenga? Hii ni message nani ya leo kwanza?
Eh, hii ni ya leo.
Today.
Babe, hii ni ya leo.
Today. Leo ulikuwa umemlenga.
Hapana. Yeah.
Shiko akamwambia okay. Na akitupata, mlikuwa mnafanya nini ndo mnaogopa msipatwe?
Hapana.
Eh? Hapana.
Hii simu hata mimi sijakuwa nayo.
Na amekuwa na
Labda ni best yangu. Best yangu ndiye alishinda na hii simu.
beshte yako mgani?
Ndio best yangu.
Babe, beshte yako anaingia mpaka WhatsApp yako.
Kevo.
Mnashare account. Mnashare account moja na beshte yako.
Hiyo ni Kevo ndiye alikuwa na hii simu, mimi sijui sasa.
Sasa sijakataa babe, lakini mnashare mpaka account ya WhatsApp.
Aliniomba simu za text mtu. Sasa mimi sikujua na text nani sasa.
Hakuja na text nani? Alitext Shiko basi. Sasa yale hapa hivi amesema ati Brooke ameninyamazia since morning. Brooke ni demu ya nani? Ya Kevo ama demu yako?
Brooke ni demu yangu.
Eh. Oh, so Brooke alikuwa amenyamazia Kevo. Kuja kuja bro, mbona unasonga mbali? Kuja hapa, kuja hapa watu wakuone. Brooke ni demu ya nani?
Brooke ni demu yangu ndio huyo.
Demu yako huyu, si ndio?
Ndio huyo.
Namuona Kevo anasema amenyamaziwa na Brooke.
Mimi sijajua, mimi sijakuwa na simu.
Toa mkono watu wakuone vizuri.
Sijakuwa na simu.
Hujakuwa na simu.
Babe, sema ukweli, sema ukweli.
Simu ulipeleka
Si at first umesema uko loyal. Sasa mbona hizi text ziko hapa?
Mimi sijakuwa na simu, simu imekuwa na best yangu.
best yake Kevo. So Devi amwambia ati hawezi, huyu akizipa anaweza kaa hata wiki ndo akam. Shiko akamwambia okay sawa dia, anakam nikupe kwanza BJ umwage mpaka Bon Maro. Bro, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Hii si handwriting yako hii. Hii ni handwriting ya nani?
Hizo chats ni zake, hizo chats ni zake. Ye uchat hivyo.
Bana.
Unakuja kupewa BJ umwage mpaka Bon Maro.
Si text yangu.
Hizo spellings ni zake.
Eh?
Ye huo tunachat na yeye.
Unajua vile hiyo chat?
Yeah, najua venye yeye uchat.
Ni wewe ama si wewe?
Hiyo si text zangu.
Eh? Sauti imeenda wapi? Ni chat zako ama si zako?
Ni mimi nilikuwa nimeongea na best yake.
Eh?
Ati ni best yake tu ndiye alikuwa kama juu alikuwa amesema atakuja na yeye.
Oh, Shiko alikuwa amesema atakuja na Brooke.
Yeah, atakuja.
Oh, so muka alikuwa kuja kupe BJ. Hebu tusomee reply yake manze. Eh bro, uko kwa deep shit hapa. Tulikuwa nafikiria boy child leo ako mloyal manze. Eh. Soma na nguvu tusikie, wasiseme huu ati sawa eh? Ndio hii Devi amwambia ati wewe ukuwa hatari, kuna stingo ulinifanyia kichurachura style.
Kichura, kichurachura style. He?
Ati ilikuwa tamu karibu ni
Babe, yani mpaka ushailala na yeye.
alikufanyia kichurachura style.
Babe, behind my back.
Kuja hapa bro, mbona unatoroka? Unataka kutoka mbio? Kichurachura style ni gani?
Hiyo ni gani? Hata mi sasa leo hata mi kwetu ni hiyo.
Hebu tuambie. Kichurachura style.
Ya, juu sasa kama hiyo kichurachura style ni kama ni nzuri sana.
Kichurachura style ni gani bro?
Ndio gani hiyo babe?
Si hata pia mimi sijui, mimi sijajua.
Na sino umemwambia alikufanyia kichurachura style karibu faint.
Hapana, hiyo sidhani kama ni mimi. Mimi sidhani kama nilimtext hivyo.
But hizi chats ni zako babe. Si mi uchat na wewe.
Yes, yes, handwriting yako.
Hii ni kasi handwriting yangu.
Boy child anaruka kipetero kiesu. Haya.
Mambo.
Tufanyeje sasa?
Hapana. Hata nikiendelea kuangalia hii simu bado kuna Lina hapa chini. Lina naye ni nani babe?
Kuja tuambie Lin ni nani?
Lin ni nani?
Kuja tuambie Lin ni nani?
Lina ni kazini yangu.
Kazini yake.
Ah, ni kazini yangu.
Lina anamwambiaje?
Lina anamwambia hey, nimepata missed call yako.
Ulikuwa unampigia Lin umwambieje?
Ah, si nilikuwa namwambia tu mambo na Disemba hivyo masherehe, si unaelewa.
Mlikuwa mnataka kupiga sherehe. Alafu alimwambiaje? Jusa. Huyu amesema ati ilikuwa masherehe.
Wewe ulireply, ya manze uko wapi? Niko dry spell na kudai mbaya. Ati ni nani kumbe ulikuwa umesema?
Dry spell na kuzo.
Kazini yako. Babe, hapo ndo tumefikishana. Dry spell kwa kuzo yako. Explain.
Tuambie. Watu tusikie kutoka kwa bwana mdogo bana. Boy boy. Bro.
Si umesema ni kuzo yako. Alafu wewe na kuzo yako dry spell inatokea wapi?
Lakini kusema tu ukweli, huyo ni kwa sababu huyo udem ananikazia manzi,
Brooks anakukazia.
udem
Amefungua roho anamkazia ati.
Hapana.
Kuja kuja. Anakukazia nini?
Babe, sema ukweli.
Kuja. Sisi ni watu wakubwa hapa, hakuna watoto. Anakukazia nini? Fungua roho.
Udem anipatii saini 3 months inaenda hivyo na Mombasa inaruka bana.
Akupati miezi 3.
Yeah.
Babe, sema ukweli, sema ukweli.
Miezi 3 ati eh?
Aki aseme ukweli. Anadanganya, mi humpatia hata style yote anataka mi humpatia.
Lakini hujampatia kichurachura.
Sasa mbona anadanganya?
Nimeona alipewa kichurachura.
Hiyo ya kichurachura ndo yeye mwenyewe anajua. Sasa leo atanifunza.
Kichurachura bro ni gani bana? Umwambie. Mbona hujaambia Mamilo akupatie kichurachura?
Demu anakazia.
Anakazia. Kuja hapa karibu. Waje ukienda mbali na mic bana, kukupata itakuwa ngumu, inakuwa ngumu kabisa. Unasema aje?
Ananikazia, si kusema kweli ananikazia.
Bro, mbona unamkazia bibi?
Simkazi. Mimi humpatia yote yenye anataka. Hii ya kichurachura ndo nataka niambie ni gani.
Mwambie kichurachura ni gani basi, alafu utampatia. Eh?
Ye kwanza ana cheat pia, ye pia ana cheat. Sasa sioni kitu hapo hivyo nini. Ye pia amenicheat na mse wa area, sasa mi hata sioni shida hapo hivyo.
Sasa tufanyeje? Yeye amekucheat wewe umemcheat. So wamefikishanaje? Hebu tuone basi, hebu tusomee reply. Akamwambia ati uko wapi? Niko dry spell na kudai mbaya. So Lina akamwambia sawa, unalipa ngapi leo? Bro, kuja hapa. Bro, unalipia hii kitu? Eh?
Mi huwa silipi.
Haulipi lakini ukamwambia niko na tuso.
Ulimwambia 200.
Aye.
Ulimwambia 200, ulimwambia hukumwambia?
Akamwambia amemwambia tuso nikuona na macho. Alafu kamwambia ati ai basi punch. Punch. Ulimpea punch? Amemreply aje?
Ah, Z punch maybe
Ati ai zi nikusugue na mkono hadi umwage.
umwage. Babe, hizo ndo ufanya
Ati punch anasuguliwa na mkono mpaka amwage.
mpaka
Bro, kwani unalipaga ngapi?
Mi huwa silipi.
Wewe lipi? So alimalizaje? Hebu tuambie. Jue ndio uko na simu, tuambie alimalizaje.
ai sawa. Come na ujue unaenda kesho.
So amekubali 1K.
Ni sawa ya nimekubali 1K.
Kama ni kazi ya ndo maana ilibidi tu
Mbona unamkazia?
Sijamkazia. Sasa yeye nilimpata akimcheat, hata mimi nikaamua nikamcheat. Sasa wacha ikae, it's over. Acha tuamue ikae hivyo. Kila mtu akae.
it's over aje hata. Kitu nimekushughulikia unaniambia it's over, it's over ni mimi ndio inafaa niamue.
Wacha iishe. Juu hata we nilikupata umecheat nikaamua nikucheat.
Mimi ndio inafaa niamue ama wewe?
Sasa it's over. Between me and you it's over.
Mimi ndio inafaa niamue kwa.
Wacha iishe.
Mimi ndio inafaa niamue it's over ama wewe?
Songa hivi baba kidogo.
Kitu nimekushughulikia zote alafu unaniambia it's over.
Tuongee. Kujeni hivi tuongee. Ati mnasemaje?
Songa karibu tuongee tu tumalize hii maneno.
Dem anaongea ufala hapa. Sisi over aje, mimi nimemshughulikia kila kitu bana. Hakuna kitu akosi alafu ananiambia hapa hivi.
Wewe. Toka hapo. Kuja huko.
Tumelimu sawa nini?
Eh?
Hapana.
Fanyeje sasa?
It's over ni yeye.
It's over ni yeye.
Yeah.
Kwanza ananicheat hapa alafu ananiambia mambo na it's over.
Acha iishe, iishe, iishe.
Iishe nini after nimekushughulikia kila kitu?
Sijakataa, lakini hata we umecheat. Si hata we umecheat.
Hapana.
Hata we umecheat.
Hapana.
Wacha iishe, wacha iishe.
Ngoja.
Kila mtu
Kuna ishe nini? Mimi nimekushughulikia kila kitu bana, alafu ishe aje?
Eh?
Sijakataa, lakini si hata we umecheat.
Ishe aje? Na wewe nimekushughulikia kila kitu.
Acha kila mtu akae.
Unataka akulipe bro?
Hapana.
Unataka aje?
Sasa amalize aje? Mimi mwenyewe nimeshughulika kila kitu, kila kitu kenye ako nani yangu.
Sasa toa ama unatakaje?
Hapana.
Unataka aje basi? So, tuambie basi vile wewe unataka.
So aje?
Wewe unatakaje mamilo?
Tukae tu chini tusoti maneno. Hakuna ati mambo na it's over.
Eh. Kuja hivi, kuja hivi. Nyote mmecheat lakini sasa umecheat sana.
Yeye amenicheat sana, sitakubali.
Eh? Eh.
Cheat bora ni kucheat tu.
Kucheat ni kucheat. Kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi.
Sijakataa kucheat, lakini huwezi cheat na watu wawili. In fact una cheat na Shiko na ni beshte yangu. Hiyo siwezi kubali. Wacha iishie hapa hapa.
At least nimetoa reason ya kucheat, ona ni nyima hiyo stuff sana.
It's over.
Sasa we story yako kucheat tu ni juu ya kunyimwa. Na kina Lino anakupatia vizuri.
Ananikazia kusema kweli, ananikazia yeye
Eh? Lakini sasa tufanyeje?
hapana.
Tufanyeje Lino?
Tukae tu chini tusolve. Sasa ataniacha aje? Mimi nimemshughulikia kila kitu venye yako hivi.
Tukae chini tusota aje, alafu tena bado utarudi kucheat na hao mademu.
Miaka 3 yote mimi mwenyewe nimekuwa natoboka do zangu, alafu niambie aje hapa hivi.
In fact una cheat na Shiko na ni beshte yangu.
Hapana, haifai.
Na Shiko mwenyewe ni best yako. So ulisema umjui mara ya kwanza ama unamjua?
Venye amemdescribe nikajua ni ule Shiko beshte yangu.
Oh. Kiongozi, kuja kuja simamia hapo watu wakuone bana. Wewe ndio umecheat sana lakini hutaki kuacha.
Hapana. Mimi nasikia uchungu bana nikiona pesa nimeshughulika bana na alafu ati ikuwe imeenda tu hivyo. Inaniuma nimespend sana.
Umespend sana. Hii nywele ni yako pia.
Nimemtoa kwa saloon hata saa hii. Ametoka kwa saloon leo.
Sasa hapa tunaimaliza aje? Lin, kuja hapa. Brooke, kuja. Mpaka nakuita Lin. Tumalize aje? Umesema humtaki.
Yeah.
Bana. Tumalize tu maneno tukae bana.
Mi nimekaa niko loyal. Okay, hata kama nimecheat na mtu mmoja.
Kidogo tu.
Kidogo tu, lakini yeye anacheat na watu wengi.
Bana. Bora ni kucheat, bora ni kucheat. Sasa niaje?
Kitu ya kuumiza
Bora mko draw. Lakini
Mse ananikazia alafu anapeaje mse wa area ati
kabisa, kuumiza kabisa ni beshte yangu, kuumiza kabisa ni beshte yangu Shiko.
so mse wa hari umecheat na yeye ako na hari ama ni kwa nini?
Ako na pesa.
Huyu ana pesa.
Ana.
Lakini sasa ndiye amekutoa amesema salon sai.
Hii ya salon ni shilingi 200 ndo anasema, hata kumaliza kulipa.
Bro. Ati amelipa salon ngapi?
Tuso.
Tuso 200.
Yeah.
Na kumaliza.
Na hata kumaliza.
Alituma ngapi? 180.
Aliniambia sijui niende kuleta maji ya kukunywa, kurudi mama wa salon ananiambia amepewa so.
Bro, unalipa salon 100. Kwani unashuka na pesa ngapi?
Okay. Haria huwa ananilipia 2000.
Bro.
Yeah. Na nywele mwenyewe ananunua.
Sawa bro, cheki kama unalipa so salon na wari analipa 2K. Acha kutesa mtoto ya watu. Acha kutesa mtoto ya watu. Ama unaona?
Nilikuwa nimeongea na huyu nini mwenye alikuwa anamshuka, mimi ndamjenga do balance kenye imebaki.
Uona hustle.
Mimi na so tunaelewa.
Wow. Sasa tumalizeje? Hii kesi yenu mimi imenishinda. Huyu anataka muendelee, huyu hataki muendelee. Tumalize aje? Nani anataka huyu boy child ati? Tumpatie. Boy child. Nimesikia huko watu wana eh? Ama unataka tu baby wako?
Bana, mi tuendelee tu sasa itakuwaje? Mimi nimespend.
Umespend. Lakini sasa unakuliwa bro. Fanyeje?
Mimi naona tu tusort na yeye tumalize hii mambo.
Sawa, tuko dakika ngapi hapo? 28. Nawapea dakika moja. Muongee, mkielewana sawa, msipo sawa, mimi naimaliza hivi. Songeni hivi, songe karibu. Muongee, mkielewana sawa, msipoelewana tutatafuta siku ya patanisho.
Bana.
Kuja kuja bro, kumwelewane na bibi wako.
Mimi kupenda Devi nampenda, lakini kuanzia leo nataka kuwa anatoboka. Kila kitu namwambia afanye afanye. Hata nikisema hii kesho nitoa nipeleke saloon afanye.
Bro, utaweza kweli?
Yes, unaelewa mimi ni hustler bana.
Sasa tufanyeje basi?
Nitajaribu kusema kweli. Lakini najua ni ngumu. Sasa unaelewa bana. Mimi siwezi toa 2K niweke kwa nywele, umeelewa ngori bana.
Utajaribu? Ngori.
Yeah.
Amesema hawezi pata 2K yake kwa nywele.
Na sasa mimi nitaendelea na hari.
Sasa tufanyeje? Tumalize aje bana? Time yetu pia imeisha manze. Ya time yetu inakuwaga 30 minutes. Eh?
Wewe nisamee tu hii mambo iishe.
Amesema kusamei mambo ishi. Sasa tutafanya hivi. Since mmeshindwa kupatana, kataisha hivi leo. Tutatafuta siku kama ni chini ya maji tuone vile tunasoti mambo yao manze. Mambo ya Devi na Brooke tuone itakuwaje manze. Keep subscribing alafu tutafanya follow up tuone inakuwaje. I'm your host Danmo Classic. Make sure umenifollow Instagram, Facebook, Twitter, Danmo Classic. Alafu pia hapo inaitwa nini? Kama unataka kufanya advertisement na our company, make sure umetu email at johncenasilvertv@gmail.com. See you next time.